Sababu nyingi zilizotufanya tutoke tulipo na tuje Chama cha Mapinduzi. Tukieleza yatakuwa mengi na tutachukua muda. Lakini kubwa, mimi binafsi na wengine wote ambao tulikuwa chama kile cha Chadema na vyama vingine, kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu kubwa mbili. Moja, binafsi nimevutiwa na kazi kubwa alizozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nchi yetu. Lakini pia kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake na viongozi wote ndani ya nchi hii. Haya yanatuvutia pamoja na mengine mengi kutoka tuliko kuwepo na kuja Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, kule tuliko kuwepo kuna mambo mengi tumeyapigia kelele yamefanyiwa kazi. Kwa nini tubaki kule? Hatubaki kule. Tunapaswa kuungana kwa pamoja kuendelea kupigania maslahi ya Watanzania, kuendelea kuijenga Tanzania, kuendelea kuimarisha mshikamano, upendo na amani kwa Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Hayo ni maneno ya utangulizi. Sasa ndugu zangu wananchi wa Hai, niko hapa kwa heshima kubwa kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, nimesimama hapa kwa ajili ya kumwombea kura za ushindi wa kishindo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na kwa nini tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan miaka 5 tena? Na kwa nini tunasema aendelee kuwa rais wetu? Kwanza, tunakishukuru chama na kupongeza wanachama na wote waliohusika kufanya maamuzi ya kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera kwenye nafasi kubwa kabisa ya nchi hii, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, tumeweka historia, chama kimeweka historia. Chama cha Mapinduzi pamoja na ukongwe wake hakijawahi kumsimamisha mwanamke kwenye nafasi kubwa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweka historia, tunapaswa kujipongeza, tunapaswa kwenda kifua mbele, tunapaswa kuungana naye kuendelea kukipa chama heshima kwa kumpa kura za ndio, kwa kumpa kura za ushindi, tukaandike historia kwa nchi zote za Kiafrika kwamba na sisi Tanzania tumewahi kupata rais mwanamke. CCM oye! Wangapi wanakubaliana na kauli hii? Samia. Jambo la pili, asanteni sana hamasa. Sasa jambo la pili, sote ni mashahidi, Daktari Samia Suluhu Hassan kipindi cha mwaka 2020 yeye alikuwa ni makamu wa rais. Bahati mbaya, wakati anatekeleza majukumu yake, rais aliyoko madarakani kipindi hicho alifariki na ikabidi Rais Samia ashike pale ambapo anatakiwa aende kuwa rais wa nchi hii. Mungu alikuwa na makusudi yake. Lakini Rais Samia alipopewa madaraka haya, wajibu huu mkubwa, katika kipindi ambacho sote tulikuwa tuna hofu mambo yatakuwaje, sote tulikuwa tuna mashaka kama mambo yatakwenda, Rais Samia alisimama kama shujaa miongoni mwetu, akabeba mzigo huu, akakubali wajibu huu, akaubeba kwa moyo wa dhati na moyo wa unyenyekevu, akaubeba kwa nguvu na kwa ujasiri, akaifikisha nchi hapa tulipofika leo. Huyu si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye leo tunasimama hapa kumwombea kura. CCM oye!
Alipokea nchi wakati kuna miradi mikubwa ya kimikakati iko kwenye utekelezaji, lakini wale na wengine wengi ambao walidhani hataweza, kwa hakika ametufundisha kwamba hakuna jambo linaloshindikana. Mama huyu alisongesha gurudumu la maendeleo, hakuna mradi uliosimama, miradi mikubwa ya kimikakati iliendelea, akaongeza na mengine mengi. Nchi yetu leo ina miradi ya kutosha maeneo mbalimbali, sio Hai tu, kote na mimi nilikotoka na kwingine kote ndani ya nchi ya Tanzania. Hakika Oktoba tunaenda kufanya nini? Oktoba. Asanteni sana. Lakini sisi wa kanda ya kaskazini tunajua sisi ni wadau wa utalii kanda yetu ya kaskazini. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alihakikisha anaendeleza na kuboresha na kukuza sekta ya utalii. Yeye alikuwa guide namba moja. Aliamua mwenyewe kuingia mzigoni. Watoto mjini wanasema kuingia wapi? Kuingia site, kuingia mzigoni mwenyewe. Akaja na mawazo, akaja na ubunifu ambaye hakuna yote alidhani kama angeweza kuja na ubunifu huo. Akaja na ubunifu wa kutengeneza filamu ya kwenda kuiuza duniani ili ijue dunia, ili ijue dunia, ijue Tanzania kuna nini. Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia filamu maarufu ya Royal Tour aliingia site, akatengeneza filamu, akaonyesha vivutio vilivyoko Tanzania, akaenda kuiuza duniani. Ndio maana leo tunashuhudia utalii unaenda kuimarika, lakini tunashuhudia kuna ongezeko kubwa la watalii ndani ya nchi ya Tanzania na hasa katika ukanda wetu wa kaskazini. Katika kipindi chake Daktari Samia Suluhu Hassan, idadi ya watalii huko nyuma ilikuwa 1,700,000 mwaka 2011, lakini hadi leo tunapoongea idadi ya watalii imefika 5,300,000 mwaka 2025. Hii ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Oktoba, Oktoba, Samia, Samia. Asante sana. La mwisho, yako mengi ya kueleza. Katika siku 100 akiwa ofisini ameahidi ataanzisha mchakato wa kupata katiba mpya. Tunaelewana ndugu zangu? Na katiba mpya ilikuwa ni agenda yetu wakati tuko Chadema, tumesema, lakini kwa maono na mapenzi ya Mama Samia, bila kujali ni nani anasema, anatoka upande upi, ili mradi ni Mtanzania, ametuahidi ataanzisha mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100 akiingia ofisini. Sasa wale ndugu zangu waliobakibaki Chadema, mnasubiri nini tena wakati mama ameshafanya mambo mazuri? Kwa hiyo tunawaita na wale waliobaki kule kwamba yale ambayo mlikuwa mnayasema Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kuyafanyia kazi. Lakini lingine, kule tulipokuwa upande wa pili tupiga kelele no reform no election, no reform no election. Lakini haya hizi kinachoitwa reform kimefanyika ndani ya bunge. Wabunge wenzangu pale ni mashahidi. Mabadiliko katika mifumo ya uchaguzi, mabadiliko ya sheria imefanyika, wabunge ni mashahidi. Tumebadilisha sheria, tumeweka yale ambayo walikuwa wanayapigia kelele yapo ndani ya sheria hizi, na utekelezaji wake umeanza katika uchaguzi huu wa mwaka huu. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan, ninarudia kusema, amesikiliza maoni ya wote, ameyafanyia kazi na ataendelea kuyafanyia kazi. Kwa wale ambao wamebaki baki, na nyie wote tunapiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikifika Oktoba, ili aendeleze maendeleo yetu wa Tanzania. Jambo lingine la mwisho, mbunge wetu Shashia tumekuwa naye bungeni. Shashisha tumekuwa naye bungeni, na mimi kidogo ni mzoefu kuliko yeye, lakini katika kipindi cha miaka 5 tulichofanya naye kazi, mbunge wenu amejua kutekeleza wajibu wake kwa kiwango kikubwa. Amejua nini maana ya ubunge, ametekeleza kazi za kibunge, amekuwa mwakilishi wenu bora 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 kabisa. Bungeni mbunge wenu amekuwa msemaji wenu namba 1.
Amewatetea na kuwapigania. Michango yake yote ndani ya bunge ilikuwa inazungumzia Hai, na najua alifanya haya kwa mapenzi makubwa kwa ajili yenu nyinyi wananchi wa Hai, kwa ajili yenu, kwa ajili ya baba zake, mama zake, dada zake, wadogo zake, bibi zake na babu na wajomba wote. Huyu ndiyo mbunge tunayemhitaji. Msipoteze zawadi kubwa hii Mwenyezi Mungu aliyowapa. Msimpoteze huyu kijana, muhakikishe mnamsaidia. Nyinyi ndio mumtafutie kura, na nadhani alipaswa yeye apumzike, nyinyi ndio mfanye kazi. Mfanye kazi za kumtafutia kura, aende akawakilishe tena kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tunamwamini, tunajua ni mbunifu, ana uwezo, ni kijana mwenye akili. Tunaamini kabisa, msipoteze, muhakikishe Oktoba mnatiki kwa mbunge wetu akatuongoza tena kwa miaka 5. CCM hoye!
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.